Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo. Suala la watumishi wa umma kujihusisha na kampeni limekuwa likizua mjadala mkali miongoni mwa wanasiasa, na huku kampeni kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba ikionekana kushika kasi kuelekea kura ya maoni, watumishi wa umma kwa mara nyingine tena wanamulikwa. Katika siku za hivi karibuni, Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kuwatumia mawaziri, makatibu wa kudumu na watumishi wengine wa umma kuupigia debe mswada wa marekebisho ya katiba BBI. Hivi maajuzi, katibu wa kudumu katika wizara ya mambo ya ndani Karanja Kibicho alitangaza hadharani kwamba wanaopinga mswada wa BBI ni maadui wa Rais Uhuru Kenyatta. Je, watumishi wa umma wanastahili kujihusisha na kampeni za BBI? Alan Ochanda anaarifu.
Baada tu ya tume ya uchaguzi nchini IEBC kutangaza kuratibu sahihi milioni 1.14 kufanyia marekebisho katiba, Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga walijitokeza kupigia kampeni mchakato huo.
Uhuru wĩra.
Hivi majuzi, katibu wa kudumu katika wizara ya mambo ya ndani Karanja Kibicho akiweka bayana kwamba wanaoipinga BBI ni maadui wa Rais Kenyatta.
BBI ile kitu inataka kutibu ni Rais Uhuru Kenyatta wakati atakuwa anaenda nyumbani, atuachie institutions, atuachie document, covenant yenye itatuprotect sisi.
Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kuamua kuwatumia watumishi wa umma wakiwemo mawaziri kuupigia debe mswada wa BBI wakati wakikagua miradi ya maendeleo.
Safari tutaenda, na hii safari tutaenda, mtu anyamaze ajiulize kama umewekeza 3.3 billion kwa mambo ya maji pekee hapa Meru kwa ruhusa ya Mheshimiwa Rais, angependa hiyo pesa iendelee kusaidia watu na ile ingine tunapata tukishikana na county government iendelee kusaidia mwananchi wa kawaida, ama angependa abomoe? Na ndio mimi pahali niko personally na familia yangu tunasema BBI is ours and nobody can tunya us.
Naibu wa Rais William Ruto awali ndiye aliyekuwa akinadi mafanikio ya serikali. Hivyo hata hivyo limegeuka na amekuwa akijihusisha tu na mafanikio huku akishutumu vikali mchakato wa BBI, mkondo wa mambo ukimuudhi Rais Kenyatta.
Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi?
Hata kama kazi ambazo ningekuwa nafanya mimi kama naibu wa rais inafanywa na wengine, mimi pia nimeheshimu uamuzi huo.
Je, mbinu hii ya Rais Uhuru Kenyatta kutumia watumishi wa umma kupigia debe mswada wa marekebisho ya katiba ya BBI ni sawa?
Hata kama ni rais amewatuma, unajua rais amewatuma waende wajibike kwa kazi yao, na hiyo ndio walipatiwa kazi waziri na rais, na hiyo kazi walipatiwa na rais ndio wanafaa kwanza wajibike, wafanye watimize miradi ya rais. Hii ingine kupigia BBI debe hiyo waachane naye.
Unafaa kukuja kwa shughuli yenye imekuleta. Kama umekuja kutulaunchia maendeleo, umekuja kutulaunchia maendeleo na sisi tukuambie maendeleo ingine yenye mnataka muendelee kutufanyia. Unaona? Kitu kama hiyo. Si unakuja unatulaunchia maendeleo alafu kidogo kidogo unaanza kutupatia story ya BBI.
Mbinu hii kulingana na wadadisi huenda ikazaa matunda, kwani ndoana wanaopigia debe BBI angalau ina chambo, kinyume na wale wanaopinga. Alan Ochanda, KTN News.
This is KTN News.